Dani au Komoka au Singi, mapito ya kijana asiyejua asili yake na anayeishi bila taa.
Macho yangu hayayoni jibu.
Katika kijiji kidogo cha Bumela, wilaya ya Itilima mkoani Simiyu, anaishi kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Dani au Komoka, lakini wengi humwita Singi kama alivyotambulishwa kupitia kipindi cha Mapito Maishani kinachorushwa na Redio Mazingira FM. Ni kijana ambaye maisha yake ni simulizi yenye maswali yasiyo na majibu, maumivu yasiyoisha na ndoto zilizokatika ghafla. Akiwa na umri wa miaka 2, Singi au Dani au Komoka aliletwa na dada wa Biskola Gabi aitwaye Nkwaya Gabi. Alisemekana kuwa mtoto aliyetelekezwa na mama yake aliyekuwa mfanyakazi wa hoteli huko kijiji cha Dutwa mkoa wa Simiyu, ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Nkwaya. Hiyo ni miaka ya 1990. Nkwaya alimchukua mtoto huyo na kwenda naye kwao, ambapo alimpeleka kwa huyo mdogo wake anayeitwa Sikola Gabi na kumsihi amlee mtoto huyo. Wakati huo mtoto huyo alitambulika kwa jina la Dani, ikielezwa kuwa ndilo jina alilopewa na mama yake mzazi. Lakini kabla hajafichua zaidi kuhusu mama au baba wa mtoto, Nkwaya aliaga dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu kiasi.
Kwa majina mimi ni Mlingi Mboje Songaleli, ni mkaaji wa kijiji cha Bumela. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 1990 kama sikosei. Mimi nilikuwa kule, nilikuwa naishi Mabuki kwa wazazi wangu nikiwa na mke mmoja na mtoto mmoja. Sasa siku moja, sikumbuki ni tarehe ngapi, akaja dada yake na mke wangu, akaja na mtoto wapata miaka 2. Basi akakaa, baada ya siku akatoka huyo shemeji yangu. Basi tukabaki na huyo mtoto na mke wangu pamoja na familia yangu, baba na mama. Tukakaa hivyo hivyo, nikawa naye huyo mtoto, nikawa na watoto kama wanne. Kaja hapa Bumela. Huyo sasa shemeji yangu bahati mbaya kafariki, aliyemleta huyo mtoto. Ikabidi sasa huyo mtoto awe chini yangu na mke wangu.
Hebu tukurejeshe kwanza kwenye kumfahamu yeye, kwa sababu unaeleza ulimpokea akiwa ni mtoto wa miaka 2 na aliletwa na shemeji yako. Labda ninyi kama wazazi na walezi wake mlipokuwa mnajaribu kuuliza uliza zaidi, shemeji yako alimtoa wapi, ni mtoto wa nani na familia yake ni ipi, labda ni majibu gani ambayo mliyapata au pengine hadi leo mmefanikiwa kuyafahamu kuhusiana na yeye?
Kwanza alipoondoka yule shemeji yangu, nilimuulizia sana mke wangu, hivi huyu ameacha mtoto, huyu mtoto ni wa nani? Akasema huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa mtumishi wake. Huyu dada yangu alikuwa anafanya kazi kule nani Dutwa, alikuwa ni mtoto wa mtumishi wa shemeji yangu.
Kwa hiyo mlivyojaribu hata kuuliza uliza huyo mtumishi yeye alienda wapi mpaka akamwacha mtoto kwa shemeji yako muda wote na mpaka namleta nyumbani kwenu?
Kwa kweli hajulikani alikoenda, maana nilipata kumuulizia yule mke wangu, akasema hata mimi sijui alikoelekea. Siku zile sasa naulizia yule shemeji yangu alikuwa mgonjwa. Yani nilipata wasiwasi wa kwamba nitaachiwa mtoto ambaye hajulikani, na ni kweli nikaachiwa. Na yule mke wangu hakupata kujua kwamba ni wa kutoka sehemu gani huyu mtoto kwa nani, ila aliambiwa tu kwamba alikuwa ni mtoto wa mtumishi wangu ikiwa nikifanya kazi kule Dutwa.
Huyo shemeji yako unaweza ukamtambulisha pia, alikuwa anaitwa nani?
Na majina yake kamili, huyu ambaye alikuja na mtoto huyu kutoka Dutwa.
Namkumbuka kwa majina alikuwa anaitwa Nkwaya Gapi,
Shemeji yako huyo Nkwaya Gapi.
shemeji yangu Gapi.
Na kwa huo muda hata kujaribu hata kulitaja jina tu la mama, yani huyo ambaye ni mfanyakazi aliyemwacha mtoto mikononi mwa ndugu yenu.
Mama yake walikuwa wanamsema alikuwa anaitwa Minza. Jina moja tu ambalo nilipata kulifahamu ni Minza.
Na muda wote tangu mmeishi hamjawahi kuona mtu yoyote akija kumuulizia wala nini?
Yaani sijawahi, ndio nimewahi kukuona wewe unakufuatilia huyu mtoto, sijawahi hata mmoja. Mimi tu ningeomba hata kama kuna uwezekano huyu mtoto apate hata mzazi kamili.
Mwaka 2014 akiwa katika harakati za kutafuta riziki kwenye machimbo, ajali mbaya ilimkumba. Alivunjika mgongo na tangu siku hiyo maisha yake yamebadilika milele. Haiwezekani tena kutembea, kusimama, wala hata kuhisi haja ndogo au kubwa. Leo hii kila kitu kinahitaji msaada wa wengine.
Mimi baada ya kupata ajali nilivunjika uti wa mgongo. Kwa hiyo nilivyovunjika uti wa mgongo, baadhi ya viungo vyangu vya mwili vikawa havifanyi kazi. Kwa mfano sasa hivi ukikatisha humu kwenye kiuno humu kushuka huku chini kote huku, mwili hauna ufahamu, mwili umeparalyze. Kwa hata hivi nilivyokaa hivi, nimekaa tu sihisi kwamba nimekaa, lakini nimekaa tu kulingana na kwamba mwili hauhisi chochote. Na miguu yangu kama unavyoiona haina ufahamu. Ya ndio hivyo.
Kwamba navyokushika hivi
Yaani sihisi chochote.
na hata kuchezesha vidole hivi labda kwa mfano.
Yaani siwezi. Hivyo vinavyocheza vinacheza tu vyenyewe kulingana na kwamba miguu ina maumivu. Sababu ukiangalia nina vidonda kama unavyoona miguuni nina vidonda.
Okay. Leo hii Singi au Dani au Komoka kama wenyeji wake wanavyomwita, anaishi nyumbani kwao Bumela. Hali ya maisha siyo rahisi. Anategemea msaada wa wadogo zake hata kwenda chooni au kutembea nje. Changamoto siyo mwili tu, pia kutokuijua familia yake halisi, mama au baba yake wa kumzaa, na kutokuwa na msaada wa matibabu ya kitaalamu.
Ila kwa upande sasa hivi changamoto kubwa ambayo nilionayo mimi ni vidonda. Nina vidonda vingi sana kwenye mwili wangu. Miguuni huko na vidonda, makalioni na vidonda, humu kwenye nyonga na vidonda. Unaona? Kwa hiyo inakuwa inaniwia vigumu sana. Ukisema kwamba ukae utakuwa umekalia kidonda. Ukisema kwamba ulale unakuwa umelalia kidonda. Unaona? Kusimama ndo siwezi tena. Kwa hiyo nitafanyaje kulingana na mazingira na itabidi tu nikae, kama ni kukaa nakaa tu nakalia kidonda hivyo hivyo basi. Kwa changamoto yangu kubwa inayonisumbua sasa hivi ni vidonda. Na vidonda kama unavyojua kwamba vikikaa muda mrefu havina huduma yoyote, vinaanza kutoa hata harufu. Kwa sababu kuna baadhi ya alama ninazo ya vidonda. Ilifika sehemu yani hata kichumba huwezi ukaingia. Kulingana na kwamba nilikuwa na vidonda alafu sikupata huduma kwa muda huo. Kwa hiyo vikawa vinatoa harufu. Ya. Ukiangalia vizuri hata kwenye ukuta hapa kuna alama. Kama unaona kuna alama hapa. Huu ni usaha huu. Unaona? Sababu ifika sehemu nikavimba kidonda hiki hapa unaona. Hiki kidonda hiki kuna alama ya kidonda hapa. Hiki ndo kidonda kilifika sehemu yani kikanikatisha tamaa hata mimi nikaona kwamba mimi mbona nimekuwa ni mtu wa kuhangaika siku zote. Kipona kidonda sehemu hii kinaibuka tena sehemu nyingine. Kwa hiyo changamoto kubwa nilionayo ni vidonda. Naona na mahitaji, kwa sababu sasa hivi mimi sifanyi kazi yoyote. Sina kipato chochote. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa sana ambayo inaendelea kunisumbua.
Pengine umewahi kufika hospitali, sasa hospitali kubwa, kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina zaidi kuhusiana na hii changamoto.
Mimi hospitali nilienda kwa sababu baada ya kutoka kule kwa waganga wa kienyeji nilivyorudi nyumbani hapa, mama alifight. Akatafuta hela kama 200,000, akaniambia mwanangu, nenda hospitali ukaangalia kwamba tatizo liko wapi, kwa sababu kipindi kile naumia sikupata nafasi ya kuchunguzwa vizuri. Na nilivyopata hela kama 200,000 akaniambia itabidi uende ukafanyaje, ukachunguzwe. Unaona? Nilivyofika kule Bugando ikabidi nikachukuliwe vipimo. Nilivyochukuliwa vile vipimo nikaambiwa kwamba uti wa mgongo umeachia. Kuna sehemu ya ile ya uti wa mgongo ulipigwa ukawa umeachia. Ndio maana sasa hivi mawasiliano kutoka hapa kiunoni kushuka huku chini hayapo, kulingana na kwamba uti wa mgongo ulipata ulivunjika. Sasa nilivyoambiwa nikaambiwa kwamba kupona inawezekana, kwamba ukifanyiwa operation unaweza ukapona. Ila kikubwa kilikuwa niliambiwa kwamba gharama ndo sikuweza kuimudu. Ila hospitali nilienda Bugando, nikapokelewa pale, nikachukuliwa vipimo, tatizo likaonekana na nikaambiwa kwamba kupona inawezekana kabisa, lakini kulingana na hali ya uchumi sikuwa na namna, ikabidi tu nirudi nyumbani kwa sababu sikuwa na hela.
Je, kuna yeyote anayemfahamu Minza au mwanamke aliyewahi kufanya kazi ya hoteli huko kijiji cha Dutwa mkoa wa Simiyu miaka ya 1990, zaidi ya miaka 35 iliyopita, na akaacha mtoto? Singi au Komoka au Dani kwa jina alilopewa na mama yake mzazi, anatafuta majibu. Lakini zaidi ya yote anahitaji msaada wa matibabu, vifaa vya kumsaidia kuishi na uangalizi wa kiafya.
Kwa hiyo shauku ni kubwa sana kuwafahamu ndugu zangu kwamba wako wapi, ila changamoto sasa kwamba nitawapataje na nitawaonaje, hiyo ndo changamoto. Mimi nilikuwa naomba tu kama kuna mtu yoyote yule ataguswa kulingana na tatizo langu hili nililonalo apate kunisaidia. Mahitaji mimi ni mengi. Naona. Kwa hiyo kama kuna mtu ana uwezo wa kutatua labda hata hitaji moja, anaweza akanisaidia kulingana na hali nilionayo. Mimi tatizo langu la kwanza kabisa kubwa nililonalo ni vidonda. Vidonda vinanisumbua, vidonda vinakula. Unaona? Kama unavyojua ndugu mtangazaji, ukiwa na vidonda, vidonda vinatakiwa vipate huduma, visafishwe. Unaona? Ili mradi vipate kupona. Sababu nikisema nizungumze kuhusiana na historia ya vidonda, vidonda vina muda mrefu sana, kama miaka 11 vinanisumbua mpaka sasa hivi vinanisumbua. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa ambayo imekuwa ikinisumbua, kwa sababu unaweza ukawa na vidonda alafu huna hata mia una hata hela ya kupata dawa kwa ajili ya kusafishia vidonda. Inakuwa ni changamoto sana kwa upande wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna mtu labda atagusa kulingana na mahitaji yangu nayaomba wasikilizaji na watazamaji wanaonitazama kwa sasa hivi wapate kunisaidia. Kama kuna mtu ana 100, 200 apate kunisaidia ili nipate mtaji hata wa kuanzisha biashara, kwa sababu inakuwa ni changamoto kubwa sana. Nilikuwa naomba kama nitapata mtaji nikafungua hata sehemu ya kuchajia hata simu nikawa napata 200, 300, itakuwa inanisaidia katika mahitaji yangu, ili mradi kupunguza kero na usumbufu kwa watu wengine. Kuna hitaji jingine nilikuwa naomba tena, kama kuna mtu anaweza kanisaidia anipatie wheelchair, kwa sababu mimi hapa nilipo siwezi nikatembea, takiwa nipate msaada hata wa wheelchair, ili mradi nikikaa natoka hata nje nazunguka zunguka dakika 2 narudi ndani, kwa sababu sasa hivi ulivyonikuta humu ndani siwezi nikatoka humu ndani mpaka nipate msaada wa mtu kunibeba na kunitoa nje. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna mtu ana uwezo wa kunisaidia hata wheelchair, itanisaidia sana kwa upande wangu. Naona. Labda kingine tena, labda kama kuna mtu labda ana chochote, ana nguo, hata nguo, kwa sababu mimi sasa hivi natumia nguo. Mimi ni kama mtoto mdogo, unavyomjua mtoto mdogo anatakiwa awe na nguo, awe na nguo kwa ajili ya kubadilisha. Unaona, kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna mtu yeyote labda ana nguo, ana wheelchair, ana chochote kitu ambacho anaweza akanisaidia, anisaidie.
Hebu unaweza kumuelekeza zaidi sasa, kama ni kitu anakupataje?
Yani kwa maana ya kukufikishia kitu. Kuna wale wengine ambao msaada wao unaweza ukawa labda ni kwa pesa, labda kupitia huduma pesa, waweze kusikia kutoka kwako ni kwa namna gani pia anaweza akakufikishia.
Kwa mtu yoyote yule ambaye atakuwa ameguswa kulingana na tatizo langu, kama atahitaji kunisaidia chochote kitu, atanipata kwa njia ya simu. Kuna namba yangu ya 0694645707. Kwa kama kuna mtu ana 100, ana 200, ana 1000, anisaidie kupitia hiyo namba 0694645707.
Maisha ya Singi au Dani au Komoka ni mwaliko wa huruma. Tuungane kama jamii. Kama unaweza kusaidia, wasiliana kupitia namba yake ambayo ni 0694645707. Ikiwa utatuma pesa kupitia namba hiyo, basi jina linalosomeka ni Mlingi Mboje Songaleli, usajili wa baba yake mlezi. Hadi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa sehemu ya taarifa hii, mimi ni Edward Lucas, mpiga picha na mwandaaji ni Joseph Makori.